Wabarakatuh. Assalamu alaikum. Mesiba kama msikii. Awali ya yote, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hapa leo na kuingia kwenye 10 la pili ya mwezi wa Ramadhani. Namshukuru Ghalib, President wa GSM, kwa kutualika. Ramadhani ya mwaka jana nafikiri sikuwepo, lakini mwaka juzi nilikuwepo. Lakini Ramadhani ni kusaidiana, Ramadhani ni kupendana. Pamoja na futari nzuri tuliyoipata hapa, tuwakumbuke wale ambao wana bahati ya kuja hapa kama sisi tulivyokuja hapa. Tuonee huruma watu wasiokuwa na uwezo, tuonee huruma watu mayatima, na tuonee huruma wajane ambao hawana nafasi katika jamii. Nikushukuru sana Ghalib tena. Ghalib tunajuana miaka mingi. Umekuwa mstari wa mbele sana kusaidia jamii, sio Yanga, jamii, na kusaidia watu kwa kweli ambao uwezo wao ni mdogo. Na mafanikio hayo unayapata sababu moyo wako ni mzuri na unafanya biashara kubwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakutizama kwa huruma yake. Hongera sana. Lakini pamoja na haya, Ghalib, nimpongeze sana Salha. Kwa kweli Salha bado mbichi kabisa, ubadiliki. You are as beautiful as I've known you. Hongera sana. Kana mumeo, tulimsihi mumeo asioe tena, unakumbuka kwenye boti zaidi ya miaka 12 ya 15 iliyopita, na amesikiliza. Usisikize fitina za mitaani, Ghalib hana mwingine zaidi yako wewe. Na najua maandalizi haya yote yamefanywa chini ya usimamizi wako. Bila wewe mafanikio haya yasingepatikana. Pia hongera sana ndugu yangu kwa namna unavyoshirikiana na mpenzi mwenzio. Mna watoto wazuri, waleeni, msiwafundishe vitu vikubwa, wafundisheni adabu na kutii wazazi wenu, wazazi wao, na kutii jamii. Wajichanganye na jamii wakiwa kama wananchi wa kawaida na watoto wakiwa wa kawaida. Mtaona namna Mungu atawasaidia neema zaidi ya hizi ambazo Mungu amewapeni. Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri, awafungulie riziki zenu zaidi ya haya, muendelee kushughulikia na kusaidia wananchi wadogo. Nichukue fursa hii vile vile kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake kwenye taifa letu na mapenzi yake kwa taifa letu. Rais wetu leo amechaguliwa kuwa ndio balozi wa mazingira katika dunia. Yeye tumuunge mkono. Leo asubuhi nilikuwa na kampuni ya Oryx, nimegawa majiko ya gesi 700. Mwezi uliopita niligawa majiko 400, takriban mpaka sasa hivi nishagawa majiko 2000. Na majiko haya yanapatikana na maagizo ya Mama Samia, watu tubadilike. Uislamu na Ukristo wote wamezungumzia kwenye Biblia na kwenye Qur'an kulinda mazingira. Bila mazingira hatutakuwa na dunia, na dunia hii itaharibikiwa. Hali ya hewa imebadilika, temperature za jua zimepanda kwa zaidi ya digrii 2, ambayo kwa kweli kama tuishushi tutapata matatizo huko tutakokwenda. Mama Samia ameshafanya kazi nayo Wizara ya Makamu wa Rais, na ninajua passion yake ya kwenye mazingira na mapenzi yake kwa taifa letu. Tumunge mkono.
Tumsaidie, tumwombee dua, Mwenyezi Mungu ampe uzima na uhai na nguvu ili aweze kutuongoza miaka 5 ijayo. Baada ya maneno haya machache, huu ni muda wa sala. Niwaombe sasa, niwashawishi, twendeni tukafanye ibada. Kwa Wakristo watakwenda makanisani, bado wako wazi kwenye Kwaresma, na kwa Waislamu twendeni tukasali msikitini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nimpongeze sana Salha. Kwa kweli Salha bado mbichi kabisa, ubadiliki. You are as beautiful as I've known you. Hongera sana. Kana mumeo, tulimsihi mumeo asioe tena, unakumbuka kwenye boti zaidi ya miaka 12 ya 15 iliyopita, na amesikiliza. Usisikize fitina za mitaani, Ghalib hana mwingine zaidi yako wewe. Na najua maandalizi haya yote yamefanywa chini ya usimamizi wako. Bila wewe mafanikio haya yasingepatikana. Pia hongera sana ndugu yangu kwa namna unavyoshirikiana na mpenzi mwenzio. Mna watoto wazuri, waleeni, msiwafundishe vitu vikubwa, wafundisheni adabu na kutii wazazi wenu, wazazi wao, na kutii jamii. Wajichanganye na jamii wakiwa kama wananchi wa kawaida na watoto wakiwa wa kawaida. Mtaona namna Mungu atawasaidia neema zaidi ya hizi ambazo Mungu amewapeni. Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, awafungulie riziki zenu zaidi.
Tunashukuru sana kwa neno hilo, tupige makofi kwa mara nyingine tena. Na mkuu wetu anakwenda kutoa mkono upande wa pili kwa First Lady wetu na viongozi wetu akina mama, tuwashukuru sana. Na kiongozi wetu ametuhimiza kwamba wote tuzingatie ibada. Kwa namna hiyo basi hatuna zaidi katika ratiba hii bali kuendelea kuwashukuru sana. Kauli mbiu yetu kwa siku ya leo ama kwa shughuli yetu hii inasema we celebrate the spirit of giving. Tuendelee kufanya hivi mabibi na bwana, naomba mjisikie mko huru sasa. Lakini pia ningependa kuwatambua wafuatao ndani ya ukumbi. Ndugu Wallace Karia, tunakutakia kila laheri. Tunajua jukumu linalokabila taifa kisoka. Pia Bi Esther Mang'enya, mkurugenzi mkuu wa Azania Bank, tunakutambua, na wawakilishi wadhamini wa Haier, we appreciate your presence in the room. We thank you very much, ladies and gentlemen. Please continue to enjoy yourselves. Tuendelee kufurahi, chakula bado kingi, chai, ice cream kidogo, matunda, tujisikie wenye amani na tujisikie huru. Karibuni sana sana. Tunawashukuru wote walioshiriki kwenye kuandaa DJ Skadi. Naomba nirejeshe kwako hivi sasa. Huu ni wakati huru na picha tutapiga kwa makundi tunapoendelea kuzungumza, kusindikizana. Karibuni sana mabibi na bwana, inshallah Mwenyezi Mungu awabariki sana.